Happy new month, ladies and gentlemen, kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Karibu ili sasa niweze kuwafahamisha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, vile vile unaweza ukaniita Eagle Ezra. Mpenzi mtazamaji, sijui iwapo utaweza kukubaliana na mimi kwamba uongozi wa Kenya Kwanza hauwezi ukaleta manufaa kwa Mkenya wa kawaida. Uongozi wa William Ruto haukuweza kuingia mamlakani ili kuweza kuunda uchumi, kuweza kuunda ajira pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba Mkenya anasonga hatua moja kuelekea nyingine ya kimaendeleo. Ukitaka kuniamini hilo, siku ya Jumatano tarehe 1 Mei, siku ya Labor Day, Wakenya walikuwa wanasubiria kwamba William Ruto aweze kuwapea madaktari hela warudi kazini. Hakufanya hilo. Wakenya walikuwa wanasubiria kuweza kuona William Ruto ataweka juhudi zipi ziweze kuwaokoa Wakenya kutoka kwa mafuriko, lakini hakuzungumzia hilo. Na sasa hivi as we speak, kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka State House kwamba serikali inapania kuweza kufunga makampuni 25 ya serikali. Kumbuka kwamba kwa yale makampuni kuna wafanyakazi. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba government to shut down 25 state companies. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Government resolves to shut down 25 state companies by 2025. The National Treasury resolved to wind up 25 companies following recommendations made by a committee asserting that this could be the best course of action. So katika utawala wa Kenya Kwanza wake Mheshimiwa William Ruto, wao kufunga makampuni ni hatua nzuri. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kwa ile kampuni ama kwa zile kampuni 25 ambazo watakuja kufunga, ambazo wanasema kwamba ni za serikali, kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi pale. Sasa munataka familia zao ziweze kupata karo kutoka wapi? Wawafunzie watoto wao mashuleni, haswa kipindi hichi shule zinaelekea kufunguliwa kwa muhula wa pili. Munataka aje hawa wafanyakazi waweze kupata ajira ambazo zitawezesha wao kuweza kupata mshahara, waweze kukimu mahitaji ya familia kama vile chakula, wengine waweze kujenga nyumba nzuri. I don't see whether this government iliweza kuingia mamlakani kuweza kuwafanya Wakenya kutajirika. Tangia walipoweza kuingia mamlakani, tumeweza kuona makampuni yakifunga services zao hapa nchini, kisha wanawaacha Wakenya hawana kazi. Na makampuni haya yamekuwa yakifunga kutokana na high taxation. Sisi tukadhani kwamba ni makampuni ya kibinafsi ndiyo yanafunga. Sasa hivi tunaambiwa kwamba state companies ambazo ni 25 zinaenda kufungua. Na nimekueleza kwamba kwa zile kampuni kuna wafanyakazi ambao walikuwa wanategemea mshahara kutoka kwa zile kampuni ili waweze kukimu mahitaji ya kifamilia. So mnaweza mkaamini kwamba Bwana Ruto haja yake kubwa sio kuongoza. Na mimi nimeweza kupima akili ya huyu mjamaa. Akili ya huyu mjamaa ni kwamba aweze kucreate a crisis kisha aanze kusolve ile crisis pole pole, alafu aanze kusema kwamba serikali yake inafanya kazi. Take an example. William Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani aliweza kufanya hivi. Aliweza kupandisha gharama ya maisha, akaweza kupandisha dola kutoka shilingi 119 when it is exchanged to US dollar, akaweza kuongeza mafuta kutoka 150 up to 220. William Ruto ameweza kupunguza mafuta kutoka 220 amefika 190. William Ruto ameweza kupunguza unga kutoka 260 mahala ambapo aliweza kufikisha imefika 130. William Ruto aliweza kupandisha dola kutoka 119 mahala ambapo aliweza kupata Uhuru Kenyatta aliweza kuiachia akafikisha 169. Kutoka 169 sasa hivi imeteremka mpaka 139. Alafu anasema eti kwamba anafanya kazi. There before William Ruto created a crisis, akaanza kusolve polepole akisema kwamba amefanya kazi, na sasa hivi anataka kucreate crisis nyingine ya unemployment, kisha akitangaza nafasi za ajira mbili tatu, alafu aanza kusema kwamba his government is doing wonders. Ama nyie hamuoni hivyo? Sasa wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, haja gani ufunge kampuni 25 ambazo approximately tuseme tu zilikuwa na wafanyakazi approximately kwa kampuni moja tuwekee wafanyakazi 30, si ndio? Kulikuwa kuna wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya pale kwa kampuni moja 30 ama 200, alafu kampuni 25, 25 times 200 maybe, utapata idadi ya wale ambao wameweza kufutwa kazi. Sio hao peke yao, kuna wale ambao wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu hawana kazi. Kuna wale ambao waliweza kupoteza ajira kutoka kwa makampuni kuweza kufunga ajira zao hapa nchini. Alafu hapo mbeleni ya kuja kufungulia kanafasi. Is that solving the crisis? That is creating a crisis and solving it a bit. Sasa mnataka kuamini kwamba maneno ambayo yanatuambia kwamba eti kwamba kila mwaka atakuwa anawachukua Wakenya 250,000 working abroad. So intention yake ni kuweza kufunga makampuni alafu aweze kuwatoa wafanyakazi hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kuenda kufanya kazi ama vipi? Kwa sababu nimekuwa nikimsikia akisema kwamba intention yake ni kuweza kuunda ajira zaidi ya milioni 1 kwa kipindi cha miaka 5 ambacho atakuwa mamlakani. Na mnamo siku ya tarehe 1 Mei mwaka 2024 kutoka upande wa Uhuru Gardens Nairobi, aliweza kusema kwamba anaendelea kuweka mikakati every year wa Kenya 250,000 watoka hapa nchini kwenda kufanya kazi katika rubaa za kimataifa. So anawafuta kazi kutoka hapa nchini awachukue nje za mataifa.
We have been intentional on creating additional opportunities for young people in Kenya to work. It is also the reason why we are reorganizing labor migration, why we are signing bilateral labor agreements, because it is my intention that every year we should be able to send 250,000 Kenyans to work in different parts of the world so that we can enhance and we can increase the number of people who are working abroad and also enhance our remittances from abroad. I am very happy that from last year to this year, we have increased our remittances by about 50 billion. And it is my intention that in the next 5 years, we should take our remittances from $4 billion to $10 billion. And I am committed, and I believe it is doable because I can see we are in the right trajectory.
This is not the first round we are getting William Samoei Ruto saying that his intention ni kuweza kuwapeleka wananchi rubaa za kimataifa waende wafanye kazi pale. Tangia alipoweza kuingia mamlakani, aliweza kutuambia kwamba ameweza kuongea na Marekani, wamempea 300,000 job opportunities, akatuambia Russia, akatuambia France, akatuambia Germany, akaja akatuambia Saudi Arabia. Wakenya tangia 2022 na sasa ni 2024 wamekuwa wakisubiria at least hata Wakenya wawili wachukuliwe na serikali katika rubaa za kimataifa waende kufanya kazi. Hawajawahi sogezwa. Ukitaka kuamini kile ambacho nakuambia, William Ruto si mtu wa kunyamaza. Bwana Ruto afanye kitu kimoja, atakuwa anapita kote nchini kukitangaza. Ataenda Homa Bay, aende Nakuru, aende Nairobi, aseme kwamba ameweza kuwachukua Wakenya 20 rubaa za kimataifa kufanya kazi. The same as ameweza kucreate crisis, Amepunguza mafuta kutoka 220 mpaka 190, anatutangazia kwamba ameweza kufanya wonders. Tangia alipoweza kusema kwamba atawachukua Wakenya, hajafanya hilo. Wakenya wanaendelea kuteseka, hawana kazi ya kuweza kulisha familia zao. What is your take, mpenzi mtazamaji? Kuna haja gani tuweze kufunga makampuni alafu tutangaze tu kwamba tutaunda 250 job opportunities abroad? Kazi ambazo haziko, kazi ambazo ni fake promises. Kwa sababu kwa mtu mwenye amjui William Ruto atamwamini. Sasa kama janga la floods, mafuriko ndio hajaweza kusolve, mnataka kuamini eti kwamba ataenda kufanya kazi ya kuweza kutafutia wananchi kazi, wananchi 250,000 kwa mwaka? Hizo ICT hubs ambazo alikuwa anasema itakuwa anajenga hapa nchini, Wakenya waweze kufanya kazi za online digital, ziko wapi? What is your take, mpenzi mtazamaji?